Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mwanamke wa kwanza kushika wadhifa wa uraisi barani Afrika, Mama Ellen Johnson Sirleaf, maarufu kama Ellen Sirleaf. Aliongoza nchi ya Liberia kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2018. Ellen Johnson Sirleaf alizaliwa tarehe 29 Oktoba mwaka 1938 huko Monrovia nchini Liberia. Yeye ni mwanasiasa na mchumi kutokea nchini Liberia ambaye alikuwa rais wa Liberia wa miaka 8 kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2018. Ellen Sirleaf alikuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kuwa rais wa nchi ya Kiafrika. Mnamo mwaka 2011 alipokea tuzo ya Nobel ya Amani pamoja na Leymah Gbowee na Tawakkul Karman kwa juhudi zao katika kuimarisha haki za wanawake. Asili ya Ellen Sirleaf ni mchanganyiko wa Kigola na Kijerumani. Baba yake alikuwa Mliberia wa kwanza wa asili kushiriki katika bunge la kitaifa. Ellen Sirleaf alipata elimu yake ya masuala ya uchumi katika chuo cha Magharibi mwa Afrika huko Monrovia, na alipokuwa na umri wa miaka 17 aliolewa na James Sirleaf ambao baadaye walitengana. Na mwaka 1961 Ellen Sirleaf alihamia Marekani kusoma uchumi na usimamizi wa biashara. Baada ya kupata shahada ya uzamili mwaka 1971 katika usimamizi wa umma kutoka chuo kikuu cha Harvard, alijiunga na huduma ya serikali nchini Liberia. Ellen Sirleaf alihudumu kama naibu waziri wa fedha kuanzia mwaka 1972 hadi mwaka 1973 chini ya Rais William Tolbert na kama waziri wa fedha kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1985 katika utawala wa kijeshi wa Samuel K. Doe. Alijulikana kwa uaminifu wake wa kifedha, lakini alihitilafiana na viongozi hao wawili kutokana na ubadhilifu wao wa fedha. Wakati wa utawala wa Doe, Ellen Sirleaf alikamatwa mara mbili na aliponea chupuchupu kuuawa kutokana na kuipinga serikali. Katika uchaguzi wa kitaifa wa mwaka 1985, Ellen Sirleaf aligombea kiti cha seneti na kukosoa waziwazi serikali ya kijeshi, hali iliyompelekea kukamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani. Aliachiliwa baada ya muda mfupi na kupewa ruhusa ya kuondoka nchini ambapo alihamia nchini Kenya. Katika kipindi chote cha miaka 12 ya uhamisho akiwa nchini Kenya na Marekani, wakati Liberia ilipoporomoka katika vita vya ndani, Ellen Sirleaf alijijengea sifa kama mchumi muhimu wa Benki ya Dunia, Citibank na taasisi nyingine za kifedha kimataifa, na kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka 1997 alikuwa mkurugenzi wa ofisi ya kikanda ya Afrika ya Mpango wa Maendeleo wa Umoja wa Mataifa. Baada ya makubaliano ya mpito kufikiwa katika mzozo wa Liberia, Ellen Sirleaf aligombea tena urais katika uchaguzi wa mwaka 1997 akiwakilisha chama cha Umoja, yani UP. Alimaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Charles Taylor na kulazimika kurudi uhamishoni baada ya serikali yake kumshutumu kwa uhaini. Kufikia mwaka 1999, vita vya wenyewe kwa wenyewe vilirejea nchini Liberia. Baada ya Rais Taylor kuhamia uhamishoni mwaka 2003, Ellen Sirleaf alirejea Liberia kuongoza tume ya utawala bora iliyoshughulikia maandalizi ya uchaguzi wa kidemokrasia. Mwaka 2005 aligombea tena urais akiahidi kumaliza mizozo ya kiraia na ufisadi, kuimarisha umoja na kujenga upya miundombinu iliyoharibiwa. Alijulikana kama Iron Lady. Alimaliza katika nafasi ya pili katika duru ya kwanza ya kupiga kura na tarehe 8 Novemba mwaka 2005 alishinda uchaguzi wa marudio akimshinda nyota wa soka George Weah. Ellen Sirleaf alikula kiapo kuwa rais wa Liberia tarehe 16 Januari mwaka 2006 na safari yake ya kuwa rais haikuwa rahisi, lakini aliweza. Katika kutambua uongozi wa Ellen Sirleaf nchini Liberia wakati wa kipindi kigumu cha mpito baada ya vita vya ndani na kwa mabadiliko mazuri yaliyofanyika chini ya utawala wake, mwezi Februari mwaka 2018 alikabidhiwa tuzo ya Ibrahim ya mafanikio katika uongozi wa Kiafrika ya mwaka 2017. Tuzo hiyo ilitoa jumla ya dola milioni 5 zilizogawanywa kwa kipindi cha miaka 10 pamoja na stipend ya kila mwaka ya dola 200,000 kwa maisha yake yote. Pia ilileta uwezekano wa fikra za Mo Ibrahim kutoa dola 200,000 kila mwaka kwa kipindi cha miaka 10 kwa sababu za kijamii zinazoungwa mkono na Ellen Sirleaf.
Mpaka leo Helen Sirleaf anasimama kama kielelezo bora cha nafasi ya mwanamke katika jamii, ushupavu na urais wenye maendeleo endelevu.